Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana, na tuko kwenye mfululizo wa maombi yenye majibu. Ikiwa ni siku nyingine kabisa leo, naomba niombe na wewe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada njema. Tunaomba mkono wako ukatuongoze, ukatufundishe na kututia nguvu katika jina la Yesu, amen. Basi leo tutaenda kuendelea na masomo yetu haya ya maombi yenye majibu, na leo tunaenda sehemu nyingine ya namna ya uombaji. Jana tulijadili kwa habari ya vigezo vya anayeomba, na tukasema ya kwamba lazima uwe na mahusiano kati ya anayeomba na anayeombwa. Na tukaenda moja kwa moja tukasoma pale katika kitabu cha Yohana sura ile ya 15 na mstari wa 7. Leo nitaenda kwenye kipengele kingine, lakini kiko pale pale, ambacho anasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa. Sasa jana tulijadili juu ya ninyi mkikaa ndani yangu, kwamba sasa ni mahusiano sasa hapo ya muombaji na anayeombwa. Lakini leo kuna kipengele kile kimeendelea kwamba na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Sasa kuna kitu hapa ambacho nataka tujifunze leo. Tutaenda kujifunza kwa habari ya kuomba sawasawa na neno. Kuomba sawasawa na neno. Jana tulisema ya kwamba lazima kuwe kuna mahusiano sawasawa, mahusiano ya anayeomba na anayeombwa. Anayeomba ambao ndio sisi sasa, na anayeombwa. Anayeombwa ambaye ni nani? Ni Mungu. Sasa leo tunaona Biblia inasema ya kwamba lazima tuombe kwa neno, sawa sawa na neno. Kwa hiyo ili upate maombi yenye majibu ni lazima uombe sawa sawa na neno la Mungu. Kuomba sawa sawa na neno la Mungu. Omba sawa sawa. Sawa sawa na neno. Kwamba kabla hujaomba angalia kwamba neno linasema nini juu ya kile kitu unachokiomba. Na labda nikushauri kitu kimoja. Linapokuja tatizo fulani unataka uingie kwenye maombi, hebu kaa chini, litafakari kwanza neno. Soma neno kwanza. Kwa nini? Ukisoma neno itakuelekeza ni namna gani uombe. Kwa sababu kuna mambo utajua. Kwa mfano, hii Biblia yote imebeba na stori nyingi sana, ambazo hizo stori unakuta hazijatokea kwetu, zilitokea kipindi hicho. Nitolee tu mfano stori kama ya Esther. Unakuta ni stori ambayo ilitokea kipindi hicho, lakini imeletwa, imewekwa kwenye Biblia. Na mambo mengine mengi tu yalitokea hapa, tunayaona yako kwenye Biblia. Biblia tunavyoiona leo, tunapoisoma, kuna namna, kuna maneno yamo humu yanatusaidia sisi namna ya kuomba. Unaangalia stori moja ilitokea kwa mtu fulani, na wewe kuna issue fulani imetokea, unaanza kujua hili tatizo langu nalichomeka wapi, alafu ndio unaanza kuomba sasa. Sasa unapoomba unaomba sawasawa na neno. Kwa mfano, unapoanza kuomba, naposema uombe sawasawa na neno, inatakiwa uombe unapotamka maneno yako, usitamke tu maneno yako pa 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 pa. Ingia kwenye neno, liongee neno, omba sawasawa na neno, mpe Mungu urejesho wa neno, kwamba Mungu ulisema hiki, Mungu umefanya hiki, na katika hili fanya hiki. Kwa mfano, unaenda unasema, Baba, katika jina la Yesu, umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nami ninakuja kwako nikiomba. We Mungu umesema lolote utakaloliomba Bwana utatupa, nami nimekuja ninaomba. 1, 2, 3, ndio unaanza kuainisha. Unaangalia shida yako, unasema Mungu, Wewe umesema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kwa mkosa. Na hiyo ndio ahadi ya sisi watumishi wako. Bwana, angalia, mimi ni mtumishi wako, hata kama sihubiri, hata kama sifanyi uinjilisti mtaani, lakini nimekuwa nikitoa partnership yangu, nikitoa fedha yangu, nikitoa mali zangu kwa ajili ya injili. Mimi ni mtumishi wako, na kuja mbele zako, ninazo baraka za kitumishi katika jina la Yesu. Hii silaha iliyonyanyuka kupiga mtoto wangu isifanikiwe. Unaendelea, unatengeneza hoja sawasawa na neno. Unasema, Mungu, Yabesi aliomba hozi zake zitanuliwe, nami Bwana, tanua hozi zangu, enlarge my territory, ongeza ufahamu wangu, biashara yangu itanue Bwana, nipe kumiliki zaidi. Kama Yabesi ulivyomuongezea milki, ukamwambia atamiliki, nami nakuja mbele zako na miliki na kutawala. Unaendelea, yategemeana uko kwenye kesi gani. Kila kesi ni lazima uitumie neno la Mungu. Mungu, katika hili univushe, haijalishi napitia magumu gani. Kumbuka uliwavusha wana wa Israeli katika ile bahari ya Shamu, nami nataka Bwana univushe. Upako ule uliowavusha wana wa Israeli, upako ule uliogawanya bahari, ndio upako huo huo ugawanye bahari katika shida yangu. Nikuone Bwana ukinivusha kama ulivyowavusha wana wa Israeli. Unaomba kwa neno, unaomba ukitoa ufafanuzi wa neno, imeandikwa. Kumbuka hata Yesu alimshinda shetani kwa neno tu. Geuza mkate huu, jiwe hili liwe mkate. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Oh, shetani akageuka. Kwa sababu unamshinda shetani kwa neno, kwa neno. Unapoomba, omba kwa neno. Wengi huwa wanaomba tu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia mimi hapa sasa, Mungu hapa sasa, ona sasa huyu mume wangu sasa, ona huyu mke wangu, ona. Yaani unajua anaomba hana kishikilio alichoshikilia. Mungu ni neno. Unapolitaja neno unaingia ndani ya Mungu mwenyewe. Ndio maana akasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu. Biblia inasema neno ni Mungu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba yeye Mungu akikaa ndani yetu kupitia neno, tuombe lolote, omba lolote, neno la Mungu limekaa ndani yako, omba lolote. Akasema hivi, neno la Mungu na lijae ndani yangu katika maarifa yote. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, lifurike kwa wingi ndani. Tuongee neno, tutamke neno, tukiri neno. Umepata tatizo leo, angalia neno linasema nini juu ya lile tatizo, ndio uombe. Ukiomba lazima maombi yatajibiwa, lazima utapata tu jibu. Hakuna ambaye alishawahi omba kupitia neno na akaachwa na majibu yake yasitokee. Hakuna. Mungu analiheshimu neno lake. Mungu ni Mungu wa agano, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Neno lake analiangalia. Anasema hivi, katika shida zenu, katika haja mioyo yenu, Bwana hulituma neno lije likukomboe katika uharibifu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana, Bwana hulituma neno. Neno linakuja linakung'oa kwenye hiyo shida. Ni mpango wa Mungu kabisa tuishi maisha ya furaha. Ni mpango wa Mungu kabisa tuombe na tujibiwe. Ni Mungu anapenda sana tujibu, lakini tatizo tuko nje ya neno. Unakuta mtu anaomba tu siku nzima anaomba, lakini maombi yake ni mepesi sana kwa sababu hayana, wanasema hakuna reference. Reference. Kwa Kiswahili sijajua wanasema nini, rejea, something like that, kitu kama hicho, kwamba hauna rejea, kwamba reference, kwamba hicho unachokiomba unarejea wapi kwenye neno, neno linasema nini? Kwa sababu kuna wengine unaweza ukawa unaomba lakini unapingana na neno pasipo kujijua. Yaani unaenda kinyume na neno. Yaani unachokiomba na neno ni vitu, ni kama kuna upinzani wakati ya kile unachokiongea, unachokiomba na neno. Sasa Mungu ni Mungu ambaye analiheshimu sana neno lake. Anaheshimu kile alichokiandika, alichokiongea. Haya maandiko ni Mungu mwenyewe, yana pumzi haya. Unapoomba kupitia neno, lazima maombi yako yawe yana majibu. Kuna mtu leo anaenda kuanza maisha yake mapya Kwa kuomba sawasawa na neno, alafu ataanza kuona breakthrough, upenyo sio wa kawaida kwenye biashara, upenyo sio wa kawaida kwenye afya, upenyo sio wa kawaida kwenye kile kitu ambacho anakiomba. Lazima uwe na maandiko ya kuweza kusimamia maombi yako. Unamwambia Mungu, tazama, umesema kwa kupigwa kwako nilipata kupona, hamna magonjwa atakayoshindikana. Wewe ni Mungu ponyaye, ulioambia wana wa Israeli utakiponya chakula chao, utaondoa ugonjwa ndani yao, wala hakutakuwa na tasa ndani ya Israeli. Umesema hautaweka magonjwa uliyowawekea wa Misri. Mungu umesema. Moja kwa moja Mungu huliangalia neno lake. Kama alishasema kwa kupigwa kwake tumepata kupona, ni uhalisia kwamba lazima tutapona, haijalishi ni ugonjwa gani. Hakusema kwamba kuna ugonjwa wa wanadamu unaogopeka eti kwa Mungu. Anasema yote yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana kwa wanadamu, yeye kwake yanawezekana. Yale yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu ni rahisi. Nenda kwa ufahamu wa neno la Mungu. Open your mind. Nenda kwenye ufahamu wa neno la Mungu. Omba kwa vigezo. Nimeshasema mara ya kwanza ni ushirikiano, ushirika. La pili, omba kwa neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa. Imeandikwa. Yaani penda sana kutembea kwenye maandiko wakati unaomba. Usianze tu Baba, wewe ni Mungu, unajua Mungu. Usiende hivyo. Omba, tafuta maandiko ya kusimamia hapo. Sasa tunajiuliza, nitayatafutaje maandiko ya kusimamia kwenye maombi? Maombi yenye majibu yanatoka kwa mtu anayesoma sana neno. Soma sana neno. Unaposoma sana neno, hutafuti cha kuomba, hutafuti maneno kwa kustruggle. Moja kwa moja unaenda kwenye lile neno ambalo linatokana na ile shida ambayo unataka Mungu aifanye. Na unajikuta tu hata ndani yako unapotoka kwenye maombi kuna kahali fulani hivi ka amani ya kwamba unajua maombi kujibiwa lazima wewe mwenyewe ndani uone. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni lazima kwanza wewe uone umejibiwa ndio Mungu aachilie. Yaani ni lazima wewe ujione. Mungu anaheshimu sana kwenye ile namna unajionaje, unajiona kwamba hili nimejibiwa. Utajionaje? Omba kwa neno. Ukiomba kwa neno utaanza kuona amani. Mimi nilikuwa nawaambia watu fulani, nikasema sikiliza, ukiomba alafu ukaona haujapata amani, usiache kuomba. Kama ulijifungia piga loki zaidi, omba zaidi mpaka pale amani itakapoingia. Moja kwa moja utaona hapa majibu umejibiwa. Mungu akubariki sana. Kesho tunaendelea na kipengele kingine cha namna ya kuomba ili kupata maombi yenye majibu. Na tumeshaona ya kwanza ilikuwa ni kuomba kuwa na mahusiano kati ya muombaji na anayeombwa. La pili, tunaomba sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu Mungu hutembea kwenye maandiko yake ili aweze kujibu na kukutana na haja ya moyo wake, wa moyo wa yule anayeomba. Na tunaona kabisa ya kwamba yapo mambo mengi yaliyojitokeza, na hayo mambo mengi yamejitokeza ili sisi kuweza kuchukua vitu vilivyotokea na kusimama navyo kama sisi. Ukiangalia safari ya wana wa Israeli, ukiangalia kina Esther vile ambavyo alikuwa na ushindi, mtu mmoja alinyanyuliwa. Ukiangalia kina Nehemia, ukiangalia stori zote hizo, kuna mambo unayapata ambayo yatakusaidia wakati wa maombi. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Na ninatamka neno la baraka kwako katika jina la Yesu, ukatembee katika ushindi. Asante Bwana Yesu kwa rehema na neema, kwa maana unaenda kumbariki mtu huyu kwa baraka zote za mwilini na za rohoni, akatembee kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, kwa maana we Mungu ni ushindi, na Mungu ninaomba ushindi huu ukatembee katikati yetu siku nzima ya leo katika jina la Yesu, ukawafanya wakang'are katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa uaminifu wako, sifa na heshima na utukufu ni vyako. Amen. Ubarikiwe sana na ukatembea kwenye ushindi siku ya leo. Amen.